Kweli madaktari wako kwa mgomo, na wakati daktari hayuko, ile normal service haiwezi rejelea. So pia hata hapa kwetu tumekuwa affected kiasi, so tumejaribu kuona kwa emergency services, kama ni patient, kama watu wakija na accident wanahudumiwa, kama mtoto akija amelemewa anahudumiwa, wale wa newborns kule wale inaitwa nursery ya watoto watu wanahudumiwa. Mothers wakiwa kule maternity tumejaribu kuona hawasumbuki kama ni emergency operation inaendelea. Lakini tunauliza our teams na serikali negotiations tunaomba zifaulu. Hakuna mtu anataka mgomo uendelee.